Shukuru sana Ahmed Ally. Ahmed Ally amekuja kutusawazishia ule mgogoro ambao tuko nao mtaani. Unajua wapo wanasimba wengi sana uelewa wao ni mdogo. Tunapokuwa tunawaambia vitu wanatubishia. Umeelewa bwana? Mimi ni miongoni mwa watu ambao nimekuwa nikipiga kelele sana. Nawaambia miongoni mwa viumbe ambao hawana siri ni mbuzi. Ndani ya lile gari mbuzi kaona isiwe tabu, kapaza sauti yake. Watu wakasikika wanasikia bana, vipi kuna nini? Kuja kuangalia kuna mbuzi. Sasa huu ni uwanja wa taifa, serikali imetumia gharama kubwa. Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu ametia hela nyingi mule ndani. Kwa hiyo miongoni mwa watu ambao wanaidhihirishia wazi serikali yetu kwamba ni waharibifu wa miundombinu ya serikali ni pamoja na Simba, kwa sababu mwanzo waling'oa viti, serikali kaingia hasara. Safari hii wanaingiza tena na mbuzi wakale majani ya taifa. Kwa nini CAF wasitufungie? Kwa hiyo miongoni mwa watu ambao wanalitia hasara taifa hili ni Simba. Kwa hiyo anapojitokeza Ahmed Ally anasema kwamba ni kweli tulikuja na mbuzi, tulikuja na vibabu vifupi, Kibabu kina jezi imeandikwa Mpanzu, yuko sahihi. Kwa hiyo hii inarahisisha. Kwa hiyo wale bodi ya ligi wajitathmini kwamba ndo watu wanaobeba wanaofuga maradhi. Wewe unavyowafuga hawa watu, watoto wako, mtoto sio mmoja. Kwa hiyo tunachowaambia sisi bodi ya ligi kwamba mnachokifanya sio sahihi. Umeelewa? Huruma sio malezi. Unapofanya hii huruma kuwa malezi, unamharibu huyu mtoto. Leo hii Simba mimi nadiriki kusema ndio timu pekee ambayo imefanya mpaka TFF na bodi ya ligi wamekuwa na njaa.
Kwa nini unasema hivyo?
TFF wana njaa. Nakwambia kweli, na bodi ya ligi mpaka mwezi unakwisha wa Ramadhani hata kufuturisha watu hamna.
Ulitaka wafutulishe?
Ndio nakwambia ni njaa hiyo. Nataka nikwambie kitu kimoja. Ukiangalia bodi ya ligi, ukiangalia TFF, wanatakiwa kuwa na vyanzo vya vipato. Wanatakiwa kuwa na pesa nyingi. Kutumia hii bodi ya ligi na TFF wanatakiwa waongeze kipato na wao wawe na hela nyingi kama taasisi, umeelewa, kubwa. Lakini angalia chanzo cha pesa wanakitoa wapi? Labda mtu afanye kosa wampige faini ndio TFF ipate pesa? Sio kweli. TFF wanatakiwa wapate pesa kwa kuangalia kwamba kile wanachokifanya wao. Ndio maana unaona Azam waliweka hela, sijui nani NBC. Sasa TFF waliamua kumtafuta mtu ambaye atakuwa ni mdhamini mwenza, wakampata GSM. GSM wakakaa naye chini wakakubaliana mikataba mizuri tu. Timu zote zikakubali kwamba timu sasa umasikini basi. Lakini Simba aliingilia kati, yani mtoto mmoja anasababisha lile dili la GSM na TFF, yani mradi wa TFF wa kupata pesa kwa ajili ya maslahi ya mpira, kwa ajili ya maslahi ya tumeona Tanga wamefungua chuo cha watoto, umeelewa? Academy hiyo. Kwa hiyo miundombinu ya TFF Simba anaibomoa. Kwa hiyo Simba anakataa lile dili, Simba peke yake, na dili likafia hapo hapo. Uone ni kiasi gani Simba ana nguvu kuliko bodi ya ligi, kuliko TFF.
Misimamo iko vipi kuleta timu uwanjani kucheza dabi pale tarehe itakapopangwa?
Taarifa tulizonazo, kuna vikao vingi vinafanyika. Wameanza kukaa vikao kutafuta huruma. Tumemwambia Engineer Hersi, huruma sio malezi. Engineer Hersi mpaka kafu wanakuchukua kukupa nyazifa. Engineer Hersi mpaka unakwenda kukaa na wakubwa duniani. Vikao vimefanyika, mkutano mkuu wa vilabu vyote barani Ulaya, Engineer Hersi analikwa pale. Nenda kautumie ukubwa wako wa kuwa rais wa vilabu vyote barani Afrika kwa kuziokoa sheria za nchi, sheria za mpira wa nchi, kanuni za mpira wa nchi zilizotungwa na wengi. Nenda kaziokoe. Weka msimamo. Tumemwambia engineer, na wewe ukileta huruma yako kuwa malezi, umeharibu mpira wa nchi. Kwa hiyo hatutacheza, tunaendelea kusimamia msimamo wako. Ogopa sana sumu inayotembea nchi nzima. Mikoa yote tamko linaendelea kutoka. Nasubiri mkoa wangu wa Kigoma. Tamko linatoka kule. Tena tamko la Kigoma ni baya sana. Asikwambie mtu.
Litazidi la Zanzibar.
Kimbunga Kigoma wakitoa tamko. Wewe. Kuna wazee wale jezi hawavai, wanavaa kaniki, nguo nyeusi. Likitoka tu tamko pale unaweza kukuta rais, hata rais wa mpira baadaye aende kule TFF kuna viti vya kukalia. Unaweza kukuta anatoka na dumu la kukalia kule nyumbani. Dumu lile la maji ya lita 20. Unaweza kuona anabeba dumu liko tupo anapeleka ofisini pale, anaweka kiti, kiti anatoa, anaweka dumu anakalia.
Wazee wa Kigoma,
Ndio ujue tayari kurujuani zimeanza. Wazee wa Kigoma hatari.
wazee wafupi,
Nakwambia Kigoma pale wale wazee na wapo wafupi, wapo warefu, na wapo wale wanaofuga zile ndevu nyeupe, unakuta ndevu imejaa mvi.
nao ni wafupi.
Yaani hao zuzu liko hapa, hao wanapatikana Kagongo, Sanze, Migazini, Mwanga, Mwandiga, umeelewa? Kote huko Buhinda, Karukozi, au wazee usikutane nao.
Kizinga, inasemekana serikali wanataka kuingilia hili swala kati na pande zote waziite kwa ajili ya kuzungumzia swala la dabi. Huenda dabi ikachezwa.
Tunaiomba serikali Kwa maslahi makubwa ya mpira wetu, waliache kwanza ili jambo liwatoe jasho, kwa sababu kuna Watanzania waliokuwa wengi ambao wanaweza wakasimamia sheria za mpira wetu, wanaweza wakausimamia mpira wetu. Wapo Watanzania wengi sana wenye elimu ya juu, wapo Watanzania ambao hawana usimba sana wala uyanga sana, wanaweza wakakaa pale. Natamani sana kumuona Ali Mayai Tembele anakuwa hata rais wa mpira wetu, umeelewa? Natamani kumuona hata Oscar anapata nyadhifa fulani, anakuwa hata mwenyekiti wa bodi ya ligi au katibu mkuu wa bodi ya ligi pale. Natamani sana kuwaona kwa sababu ni watu ambao wanaweza wakasimamia sheria. Ni wakati sasa wa hawa watu ambao ni umri umekwenda waachie nafasi ili mpira uendeshwe na hao mnaowaita wana utoto utoto, mnaowaambia wakacheze sinema zetu. Umenielewa? Kwa hiyo tuwaambie kitu kimoja, kunahitajika mabadiliko. Serikali tuwaombe, acheni kwanza hawa watu kijasho kiwatoke, kwa sababu tamko limeshatoka. Utaenda kuambia nini wanayanga waliotoa tamko kutoka Geita? Utaenda kuambia nini wanayanga waliotoa tamko kutoka Kigoma, Mwanza, Mbeya, Shinyanga, nchi nzima wametoa tamko. Injinia ataenda kuambia nini?
Wanasema hao ni wanachama, sio viongozi wa Young Africans.
Hapa nachokuambia mimi, bora punda afe mzigo ufike. Utaenda kuambia nini wanayanga? Unampa kazi Engineer Hersi, ana vitu vingi vya kufanya. Engineer Hersi anatakiwa iandae timu, JSM anatakiwa andae timu, unampa kazi nyingine tena ya nini? Muache atulize kwanza timu, ana majukumu mengi. Ana jukumu la hapa, ana jukumu la Morocco huko, ana jukumu la Afrika nzima. Kwa hiyo utakachokifanya wewe, malizaneni wenyewe. Na tunawaambia serikali, serikali sheria haziruhusu, tutafungiwa mkiingilia hili jambo. Cha kuwashauri mimi, ushauri wangu tu mdogo ni mambo haya. Chukueni pointi tatu ambazo Yanga alipeleka timu uwanjani, watu kwa sababu ya kuzuiliwa lori lililojaa mbuzi wakashindwa kupeleka timu na majeruhi waliokuwa wamewajaa. Chukueni zile pointi tatu, wapeni Yanga. Alafu Simba nendeni mkamalizane na Mguto. Yaani Simba zikipokwa zile pointi, nendeni mkamalizane na Mguto na Almas Kasongo, wale waliofanya hilo jambo. Umenielewa? Vinginevyo ni kuchukua pointi tatu na wale watu kujiuzuru. Hapo kidogo unaweza hata engineer akasimama mbele ya wanayanga.
Yaani licha ya kupata pointi tatu mnataka pia wajiuzuru.
Yaani nimekuambia ni option mbili. Jambo la kwanza, chukua pointi tatu wape Yanga kwa mujibu wa kanuni, kwa sababu wameingiza timu au wengine hawakuingia. Kwa sababu Simba hakuna sheria wala kanuni inayomfanya yeye hata kama kaonewa asiingize, agomee mchezo. Hakuna. Kuna vurugu ilikuwa kubwa zaidi ya ile ya Mwanza. Zaidi ya Mwanza, mpaka mkuu wa mkoa, mkuu wa ulinzi na usalama wa mkoa wa Mwanza anakwenda pale kufika. Lakini pale ulisikia kiongozi gani aliyefika? Sheria gani alifika pale Benjamin Mkapa kuangalia kwamba kuna hatari, wanakuambia kwamba kulikuwa kuna uvunjifu wa amani. Amani gani? Kamanda Muliro hana taarifa. Issue ya kawaida sana ile. Kwa hiyo lile tukio lilikuwa jepesi na la kawaida sana kiasi kwamba Simba alikuwa anaingiza timu kinapigwa. Kwa hiyo tunachowaambia ni option mbili. Chukua pointi tatu wape Dar es Salaam Young Africans. Kama sio kuchukua pointi, basi akijiuzuru Mguto, akijiuzuru Almas Kasongo, wale waliotajwa kwenye barua ya Dar es Salaam Young Africans, huenda injinia anaweza kasimama kifua mbele na kuambia Yanga oye.
Wanasema kwamba nyie mmenufaika zaidi na kipindi hiko cha rais wa TFF, lakini mmeonekana nyie busara kwenu haipo, nyie mnataka kanuni. Huku busara ilitumika hata kuwalinda nyie.
Sio kweli. Hayo maneno anayosema sio kweli. Na hapo ndo unapokuta kwamba unapoona utofauti wa watu wa mpira na watu ambao sio wa mpira. Umenielewa? Unasema kwamba kwanza unasema Dar es Salaam Young Africans imenufaika. Brother, nataka nikuulize kitu kimoja. Unaikumbuka Simba winga Miquissone, winga Bernard? Pale juu unamkuta John Bocco, unamkuta Meddie Kagere wa moto, Mugalu. Umenielewa? Una Simba ambayo iko full package. Si umenielewa? Simba ambayo iko full package. Alafu mimi timu yangu mimi ni bakuli na ungaunga Yanga. Alafu niende nikakompare na Simba. Alafu wakati ule Simba na mafanikio, kiongozi wa TFF awe ni kiongozi kutoka Dar es Salaam Young Africans. Alafu niambie kwamba sasa Yanga hapa mmenufaika, sijui Simba amenufaika na uongozi wangu. Simba amejiandaa, amesajili vizuri, ana timu nzuri, amedeserve kuwa na mafanikio kwa msimu ule. Misimu yote aliyokuwa nayo minne ile. Mimi nimejiandaa vizuri. Engineer Hersi kaibomoa timu takriban mara tatu. Engineer Hersi anaacha hapa, anakamata hapa, anachukua kule, analeta huku. Anatengeneza timu. Si ndio? Mpaka timu inasimama inakuwa imara. Wewe useme kwamba ni kwa sababu yako wewe, wewe umetusaidia nini? Umetusaidia nini? Hakuna hata ulichotusaidia. Kama ili uonekane wewe unausaidia mpira wa nchi, Rekebisha haya madudu yaliyoko ndani yako.
Kwani yale yaliyopostiwa hujaona mafanikio yake? Unasema kuwa hajasaidia. Huyaoni yaliyopostiwa?
Shida ya sisi wa Tanzania, tunataka kwenda kuangalia kuna mafanikio sijui yameletwa. Tuambie wewe, mafanikio gani, kombe gani ambayo tumeleta? Timu yetu ya taifa imeleta kombe gani? Ambao unasema kwamba wewe ni mafanikio.
Kufuzu AFCON ni mafanikio. Kufuzu AFCON ni mafanikio.
Kufuzu AFCON, ngoja nikwambie kitu kimoja. Ilikuwa tunakwenda vizuri, timu zetu za ndani mpaka timu ya taifa tunakwenda vizuri kabisa. Umeelewa? Hichi kinachotokea leo hii kinakwenda kutugawa. Kinakwenda kuondoa morali ya wananchi, kinakwenda kuondoa morali ya watu wa mpira kuhusu kusapoti hivyo vitu. Kwa sababu wewe mwenyewe rais unashindwa kusimama kama rais. Simama. Okoa madudu yote haya, futa. Kwa sababu nikwambie, miongoni mwa watu ambao walikuwa wanafanya kazi nzuri, wote tunajua Rais Karia kazi aliyokuwa anaifanya mpaka kuja kafu sio wajinga wakuchague kwenye kamati zao, ina maana wewe ni mtu. Lakini hawa ambao waliwaweka yeye, unaogopa nini kuwaondoa? Waondoe ili uokoe hata wewe imani ya Watanzania wawe na wewe. Lakini nataka nikwambie, wanafungiwa wasemaji kutoka Yanga, wanaadhibiwa watu kutoka Yanga, wanaadhibiwa sijui nini na nini. Tumesikia sijui kesi imekwenda kule, wasemaji wamepelekwa, tukazikavuja kwamba mmoja ndo kafungiwa, mwingine kaachiwa kwa sababu ni ndugu. Hasa maana yake nini? Ndio wao kusikia za China Kape tunaambiwa kwamba Ali kafungiwa miaka 2, Ahmedally kaachiwa.
Ndugu,
Na kati ya Ahmedally inasemekana yeye katutukana sisi, kasema anawaambia wana Simba kokote mlipo duniani, na adui yetu namba 1 ni Yanga, namba 2 Singida. Mimi nimewashangaza sana Singida, kwa nini wao kupeleka shauri pale?
sio sehemu ya utani wa jadi.
Huwezi kusema huyu hapa ni adui yangu. Sisi sio adui, sisi ni watani. Tutanie, umeona tumepoteza mchezo wetu wa kimataifa. Akaandika bango lake kubwa tu, tumefurahi hamjafuzu, na mimi namsupport kwa sababu amefanya kile ambacho tunatakiwa tukifanye. Tutaniane vizuri, safi. Lakini unapokuja kuleta habari zako hizi sisi hatukuelewi. Huo sio mpira huo. Sisi ngoma hii, na mimi nilitaka kufanya kitu nikazuiliwa. Mimi nilitaka niandae kabisa mashabiki nauli na watu waliotoka mbali mikoani huko, umewarudishia. Ndugu yangu Idi Kizinga anatoka mkoa wa Katavi huko. Mimi nadhani huko anakuja hapa kuangalia mechi juzi katumia 800,000. Ameondoka, afu leo hii unamwambia aitunze ile tiketi yake. Hizo 800,000 utamrudishia. Nilitaka kuwapeleka mahakamani lakini nikaamua niache. Funika kombe mwanadamu apite.
Umetumia busara.
Nimetumia busara. Mimi shabiki nimetumia busara.
Hizo busara inabidi zitumike kuleta timu.
Tulishatumia busara, viongozi walishatumia busara sana, lakini wamechoka. Mimi hapa nimetumia busara saizi. Na kuelekea na mimi naacha busara, buruza mahakamani.